Wakenya wengi bado wanakumbwa na mahangaiko ya ukame. Baadhi yao wamethubutu kula mizoga na uyoga ulio na sumu wasijue watadhurika katika hali ya kuganga njaa. Hii leo katika kaunti ya Kericho, watu 18 wakiwemo wanaume 10, wanawake 8 wamelazwa hospitali baada ya kukimbilia kitoweo cha ng'ombe aliyekufa.
Tulipata nyama ikiwa imechinjwa. Sasa tukachukua nyumbani. Si unajua watoto kama wamekosa nyama kwa muda mrefu tu hivi. Sasa watoto wakang'ang'ania. But on Monday, siku ya Easter, mwingine akaanza kulalamika sijui kichwa, sijui tumbo.
Tukio hilo limetokea siku moja tu baada ya familia moja katika kaunti ya Nakuru kula uyoga na kudhurika kwa ukosefu wa chakula. Matukio hayo ni dhihirisho kuwa ukosefu wa chakula bado ni changamoto kwa wengi licha ya msimu wa mvua kuanza katika maeneo tofauti nchini. Waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na maeneo kame Rebecca Miano amekiri ipo haja ya wasamaria wema kuendelea kutoa chakula cha msaada kwa waathiriwa, kwani mvua inayokunya haijatosha kuleta mabadiliko moja kwa moja kuhusu chakula nchini. Isitoshe, utafiti wa hivi majuzi wa mamlaka ya kushughulikia majanga umeonyesha kuwa kaunti za Marsabit na Turkana ziko katika hali ya dharura kutokana na ukame, huku kaunti 8 Isiolo, Kajiado, Mandera, Samburu, Tana River, Wajir, Kitui na Kilifi zikikaribia hali hiyo. Huku Wakenya wakijitahidi kupambana na hali zao, serikali imeeleza mikakati itakayopelekea suluhisho la kudumu. Tayari serikali imeelekeza shilingi bilioni 2 katika miradi ya kuzalisha chakula kwa wingi katika maeneo kame. Wakati huo huo, Wakenya wamehimizwa na serikali wawe na subira zaidi, kwani kuna matumaini na mvua inayoonyesha katika kaunti 23 na huenda hali ikabadilika na kuwa ile ya matumaini baada ya kipindi kirefu cha kiangazi. Mariam Jahid, K24, Nairobi.